Hapa. Lakini ni mara ngapi ambapo tunasikiliza sauti ya Mungu? Ni mara ngapi ambapo tunasikiliza Mungu anasema nini katika maisha yetu? Kama tunakaidi, maana yake madhara yatatupata na sio matamanio au kusudi la Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu ni kila mwanadamu amfuate yeye, asikilize neno lake, alitii neno lake na kumfuata Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nitaje kuna pointi kama mbili tatu hapa, alafu tuende kwenye michango ya watu mbalimbali. Jambo jingine tunasema hukumu huja juu ya wale wanaoipuuza rehema ya Mungu. Hii ni jambo la muhimu pia la kuzingatia. Hukumu ya Mungu inakuja kwa wale watu ambao wanapuuza rehema ya Mungu. Hawa Yuda walipuuza, hawakutilia mkazo, hawakutilia maanani. Lakini tunaona hata Sodoma na Gomora, tunaona hata wakati wa Nuhu, haya yote tunayaona. Watu wanakuwa na yale mazoea, watu wanashindwa kusikiliza sauti ya Mungu, ndipo ambako Mungu anaachilia hukumu yake. Kwa Mungu atusaidie katika maeneo hayo. Lakini jambo jingine, tunapogeuka na kumwacha Mungu, yani kutenda dhambi, hukumu ya Mungu itaambatana nasi. Tunapogeuka na kumwacha Mungu, hukumu ya Mungu itaambatana nasi. Hawa Yuda walimwacha Mungu, waligeuka, wakaanza kuabudu miungu yao mingine, wanachonga misanamu huko. Ndipo ambako Mungu analeta rehema, wanakumbushwa, lakini bado. Ndipo ndo maana mpenyo Mungu akasema ngoja hawa wafundishwe kwanza. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Lakini jambo jingine, uovu matokeo yake ni maangamizi. Uovu matokeo yake ni maangamizi. Siku zote iko namna hiyo. Kwa Mungu atusaidie kanisa la leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Uovu matokeo yake ni maangamizi. Hao waliangamizwa. Na hao Babeli hawakuacha kitu. Kamata ua na mji wote teketeza. Teketeza. Ndivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili na damu na nyama huu. Shukuriwe Mungu, mchungaji amehubiri hapa. Mtu aliyeokoka alafu akirudi nyuma, yale mapepo na majini yanakuja kwa spidi zote. Ndio maana ile hali ya wakati ule ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko kipindi hata hajaokoka. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu yanakuja na hasira. Hawa Babeli waliteketeza mji wote, teketeza, bomoa kila kitu, bomoa, sambaratisha, mji ukateketezwa. Maana yake hata katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili, mtu kama alikuwa ameokoka leo akamwacha Mungu akaanguka huko akawa mlevi, anakuwa kweli ni mlevi kupindukia. Yaani kama ni mlevi ni wale wanaokusanya chupa mpaka kreti baa inafungwa. Alafu ndo wa kwanza kwenda kufungua pale kwenye baa. Yaani hodi wahudumu wanawaamsha wahudumu wanataka bia na pombe nyingine huko. Yesu atusaidie sana. Kwa sababu shetani anakuwa na hasira naye. Anahitaji amuonyeshe, amteketeze kweli. Yesu alikuwa aliondoka. Sasa alikuwa anamshambulia, sasa ni zamu yake na yeye. Kwa Mungu atusaidie wapendwa. Amina. Lakini jambo jingine la mwisho, tunapaswa kujitoa kwa ajili ya Bwana, kuwa mfano wa dhati na uchaji wa Mungu. Tunapaswa kujitoa kwa ajili ya Bwana na kuwa mfano wa dhati kwa ajili ya Mungu. Hebu tujitoe wapendwa. Yeremia alijitoa. Yeremia alijitoa. Ndio maana akaenda akampasha habari Zedekia mfalme wa Yuda, akamweleza na akamwambia, Bwana anasema nenda kajisalimishe kule Babeli, wewe nenda. Lakini jamaa hakuna, watu wanaendelea tu na mambo yao. Kwa sisi tunapaswa kuwa watu wa mfano, watu ambao tutatii sauti ya Mungu na kusikiliza Mungu anasema nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipengele cha mwisho hapa, ukisoma maandiko Kisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa ni mstari wa kukumbuka. Maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona maandiko yanatukumbusha kwamba ili sisi nchi yetu ipone, maisha yetu yapone, tunapaswa kumuomba Mungu na kujinyenyekeza mbele za Bwana, kuziacha njia zilizo mbaya na kufata yale ambayo Mungu amekusudia tuyafanye. Tunaweza tukawa ni sababisho la nchi yetu kupona, hata kama tutakuwa wawili au watatu. Tunaweza tukawa ni sababisho la nchi yetu kupona. Lakini tunaweza tukawa ni sababisho la nchi yetu kutokupona kama hatutasimama katika msimamo wa kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeremia alisimama kama kuhani wa Mungu na akapeleka ujumbe kwa Zedekia mfalme wa Yuda kwa ajili ya Yerusalemu. Na lengo la Yeremia ilikuwa ni kutimiza kusudi la Mungu ili Yerusalemu na Yuda wasiangamizwe, mji usiangamie. Na laiti kama Zedekia angesikiliza, akamsikiliza Yeremia mtumishi wa Mungu, maana yake mji usingeangamizwa na wala Yuda wasingeangamizwa, na hata yeye asingepatwa ile kutobolewa macho na hatimaye kupelekwa mateka na kufa. Kwa sisi Mungu anasema na sisi kupitia Mambo ya Nyakati wa Pili hii 7:14. Anazungumza kwa habari ya kuomba kwa ajili hata ya nchi yetu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Tuombe. Wakati mwingine tunaingia kwenye hali fulani sababu pengine kanisa halijaomba. Tumelala au tunajiombea sisi wenyewe. Tunamsihi Mungu kwa ajili ya vizazi vyetu. Leo hii ukiangalia maadili yameporomoka huko. Je, hao watoto au vijana walioko huko mtaani walizaliwa hivyo? Sio kweli.